Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, tunakuletea makala maalum. Jinsi unavyoona, janga la korona limewaathiri wengi zaidi humu nchini, ikiwemo sekta mbalimbali, ajenda mbalimbali, vijana, wazee. Na hii leo tu katika pilikapilika zetu tumeamua tuweze kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamesema kwamba wameketi vijiweni. Je, wana yapi ya kuzungumzia? Je, korona hii imewaathiri kisaikolojia au vipi? Hii hapa kauli ya mmoja wao. Ndugu, tueleze kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa aka Prostar. Hii janga la corona kuanzia ifike kwa hiyo matarenye ilifika hapa Kenya kweli imetuathiri kama sisi vijana. Kwa sababu kwa njia nyingine unajua mtu kama mimi nategemea mikono yangu.
Kwa njia gani? Aha.
Nikikwambia nategemea mikono yangu ni pale vivi mimi naenda napika kazi. Unaona mzee? Sasa hivi nikienda kupiga kazi napewa kitu ya kulima hivi na sasa mwenye ananipea kibarua naye ananipea masharti, lazima masiki kuwe mdomoni. Masiki, unaielewa masiki?
Ah, maski, maski.
Masiki ikuwe mdomoni, alafu sasa baada ya dakika 20 nikiwa nalimalima pale hivi, unaona, niende ninawe tena, unaona.
Aha.
Aya, labda tena vile kuna curfew hivi, unajua mimi nakaa kwa landi.
Aha.
Ikifika saa 3 kama maji chachamuka, inafaa ulale njaa, unarudisha maji kwa nyumba.
Asante sana. Hebu tupate kauli ya mwenzake ambaye yuko pembeni.
Kwa majina mimi naitwa Barakatashi Reiti mwenyewe. Hasa mimi naweza sema hivi vile hii kitu imetupeleka. Hii corona imetutesa wengi. Pati yao ni kuwemo mwenyewe. Hasa mimi nasema hivi, hii corona juzi kwanza nilikuwa natoka huko chini kwa Kisiaki. Mvua ilikuwa imejichapa mbaya.
Aha.
Nikafika hapo hivyo nikamwaka viunga, nikarudi na kuchota. Sasa jana kujaribu kuunganisha hii kitu bwana, unajua mlio kulala bila hiyo kitu ilikuwa inasumbua sana.
Kwanza unafahamu sanitizer wewe?
Nafahamu hiyo kitu, si ni alcohol, kitu ya kukunywa.
Hapana, si ya kukunywa, ni viyeyuzi ya kuua zile virusi vya korona.
Oh. Hiyo kitu hata kuona ni sita.
Naam. Je, curfew, masaa ya curfew unatimiza kweli? Maski unafaa?
Maski hata yangu hiyo kitu nilifua kwa mapua hapo hivi mpaka hata nikachoka kwa sababu joto ilinisumbua.
Na mpenzi mtazamaji, ni kauli ya vijana ambao wameketi vijiweni, wanasema kwamba korona imewaathiri mambo mengi.
Eh.
Vile vile wamesema kwamba hadithi na sanitizer pamoja na maski kwao ni ndoto tu. Head of State Recommendation K Chakachua.